Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Anti wa Ezekiel. Moja ya bifu zito ambayo ilitrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kati ya Juma Lokole na Aunty Ezekiel. Wawili hawa walikuwa kwenye bifu zito sana, ilifika mahala mpaka kusalimiana walikuwa hawasalimiani, yani wakionana huyu anapita huku, yule anapita huku. Lakini kuna moja ya video ambayo ilitrendi siku za hivi karibuni, Juma Lokole akiwa ni MC kwenye 40 ya mtoto wa Haji Sunday Manara, alafu Aunty Ezekiel akiwa kama mwalikwa kwa rafiki yake kipenzi ambaye ni Haji Sunday Manara, walikunjiana kinoma noma da. Yani hawakusemeshana. Lakini leo hii Juma Lokole mambo naona yamekuwa shwari, bifu lao limeisha, mambo yamekuwa safi, jambo ambalo watu wengi wamekuja na kulisifia na kulizungumzia sana. Juma Lokole ameposti moja ya video wakiwa wawili hawa wakiwa kwenye mazungumzo ya hapa na pale, huku Aunty Ezekiel akisikika akisema umeomba msamaha, huku Juma Lokole akisema we, mimi ni wa kuomba msamaha, kidume kama mimi ni wa kuomba msamaha. Lakini Juma Lokole kabla ya kuposti video hiyo aliandika moja ya caption yake safi kabisa, aliweka emoji nyingi sana za kucheka, akasema kwamba hiki kichwa kibovu sana, akamtagi Aunty Ezekiel, akaweka emoji zake za kucheka, ndo akaposti moja ya video ambayo na mimi nimependa nikupostie video yenyewe ni hii hapa.
Nyaliji namba moja Afrika.
Wewe koma, umekuomba msamaha saa ngapi?
Ndio. Nyaliji namba moja Afrika.
Wewe koma, umekuomba msamaha saa ngapi?
Ndio. Nyaliji namba moja Afrika.
Wewe koma, umekuomba msamaha saa ngapi?
Ndio. Nyaliji namba moja Afrika.
Wewe koma, umekuomba msamaha saa ngapi?
Ndio.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo hapo ambayo imezungumziwa sana na wadau mbalimbali, kuna mmoja akisema la kwake. Moja ya video ambayo imewashtua watu kidogo na kuwashangaza baada ya beef la wawili hawa, watu walifikiria itakuwa ni vita juu ya vita, mambo ya vita yameshaisha, mambo sasa hivi ni shwari. Lakini wadau mbalimbali waliandika komenti zao, kama huyu hapa akasema kwamba anti anashika tumbo na hisi tayari, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba nikikumbuka lile jicho la anti na mdomo alivyoupindisha siku ya hakika mtoto wa Manara, acha tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba sasa yupo huyo pembeni, mbona kama Jackie, sijapenda, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akasema kwamba si alikunyali huyu kwa Manara au ndo kuku wako mwenyewe, manati ya nini? Lakini huyu akasema kwamba si alikunyali huyu lakini huyu hapa kenge, mnatuchanganya tu nyie. Lakini huyu akasema kwamba umeenda kujichekesha hivi, umeenda kujichekesha, akaweka emoji za kucheka hivi, sio kama Juma unaniambia nilisikia vibaya. Lakini huyu akasema kwamba huyo pembeni si Dajaki au nimeona vibaya jamani. Lakini huyu akasema majirani, kumekucha, bifu limeisha, lakini nimecheka hiyo nyio. Lakini huyu hapa akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka, kitafika mbali sana hiki, lakini mnamesamehana tu jamani, maisha yenyewe mafupi haya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaka Juma unatumia simu gani kwani? Da. Lakini Waswahili Wapemba hawa wanajuana kwa vilemba. Lakini Wapemba sio Oprah, Wapembeni sio Oprah, mmemfananisha nilikuwepo mimi. Da, wewe besti yangu sana. Lakini huyu akasema kwamba Juma ulivyokaa kweli wewe chakula. Da. Lakini huyu akasema kwamba acha tu bifu liishe, make mngetunyima uhondo. Lakini huyu hapa akasema kwamba bifu limeisha, Insta patapoa jamani. Bora bifu liendelee ili tuendelee kuchangamshana kwa misonyo na majicho. Lakini huyu akasema kwamba mbona pambe tu, si tulijua kuku wako manati ya nini. Lakini huyu akasema tembelea kwa mahitaji ya tangazo hili. Lakini huyu akasema kwamba Juma wewe ni kiboko wa viboko.
Hakika amejileta mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba sasa sisi inatuhusu nini jamani? Lakini huyu akasema kwamba mmesameheana tu. Lakini huyu akasema kwamba kaka Juma, asante kwa kumsamehe dada anti. Lakini kitafutwacho mbali mtakipata. Lakini huyu akasema kurudirudi wanarudiaga na mengine, kwa nini umerudi? Lakini huyu akasema unavyojishebedua kweli wewe ni papai. Lakini hawa wote wanakuliwa nyuma, hawana malinda. Da. Nyie. Ah, mentisha sana. Lakini huyu akasema kwamba kwani kuna nini huku, mbona Juma na trendi sana, kafanya nini huyu jamaa? Lakini huyu akaja akasema kwamba I love you so much Juma Lokole. Lakini huyu akasema kwamba mnatuchanganya nyie, tunashindwa tuelewe lipi. Lakini huyu hapa akasema Mandonga mtu kazi. Lakini huyu akasema kwamba ilipaswa msisameane kabisa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Mwazungumzia nini moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha Juma Lokole akiwa wamesameana. Wawili hawa walikuwa kwenye bifu kubwa sana, lakini wameona isiwe kesi, kwa nini tusisameane tu na maisha mengine yasonge. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.